And we take you to the county of Uasin Gishu, where panic gripped two Uasin Gishu villages following the discovery of a coffin smeared with blood and a human skeleton at different locations. KTN's Elvis Kosgei was there.
Shock and horror gripped Ngenyi village, Lesero location of Uasin Gishu County, after one family woke up to the scenes of a coffin smeared with blood and placed in a maize plantation. The coffin fit for a newborn had nothing inside. It sent shockwaves across the usually quiet location, with villagers from far and wide thronging the village to see for themselves.
Hiyo ni jeneza ndogo ya mtoto na kuna kitu kama liver imewekwa juu.
Hao majirani wetu tumeishi na hawa miaka mingi, miaka zaidi ya 40, na hatujawahi ona vitu kama hii. Tumejaribu kuuliza wazee ambaye ni wakubwa kwetu na wamesema ya kwamba hawajawahi ona kwa Kalenjin mzima.
Villagers wondered about the motive of the perpetrator, as some claimed it was an act of witchcraft.
Sina shida yote na mtu yoyote, sina shida yote na shamba langu. Shamba langu ni clean, niko na title yangu, niko na kila kitu yangu. Sina shida yote na mtu yoyote.
Mtu ako na target fulani yenye hatujui.
Area Chief Joseph Cheruiyot says investigations are underway. In another incident, brickworkers stumbled upon a human skeleton in a swamp at Cheboyo village near Kipkaren River. The skeleton, which was a fully grown human being, was discovered buried as the workers excavated the soil to make the bricks.
Baadaye nikaona nini upande wa macho huku, nikaona kama ni mtu. Nikarudisha nikamwambia ndugu yangu, bana, hii ni mtu. Kweli vile tulienda tukafika katikati, nikaona huyo ni mtu, lakini sasa inaonekana alikufa kitambo sana.
Upon digging further, the workers found the full skeleton, forcing them to flee from the site.
Lakini sasa huyo mtu kulingana na vile alikuwa pale, alikuwa juu.
Mimi mwenyewe kama mwenye shamba nimeshindwa, sijui hizi mifupa nitazipeleka wapi. Nimeshangaa sababu sijawahi kutana na maajabu kama hiyo, sababu watu huwa wanazikwa mbali na huyu tumepata tu juu juu ya mchanga.
Area Chief Sami Tororei urged the residents to be calm as investigation were underway to identify the family that is believed to have stayed in that piece of land for that long. Elvis Kosgei, KTN News, in Uasin Gishu County.